Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji nyota katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji Chama ni mchezaji ambaye mkataba wake kwa sasa unaelekea ukingoni, ambapo mkataba wa Chama na Simba utaisha katika dirisha dogo la usajili la msimu mpya 2023 2024. Kumbuka mchezaji huyu alirejea ndani ya klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la msimu wa mwaka 2021 2022 akitokea RS Berkane ya nchini Morocco, ambapo kule alishindwa kukaa kutokana na mazingira ya kule. Kwa hiyo mchezaji Chama akaweza kurejea na kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba miaka miwili. Sasa ndani kabisa ni kwamba kutoka katika ripoti ya kocha mkuu Roberto Oliveira ambayo ameweza kuiacha katika nchi ya Tanzania wakati akirejea nchini kwao Brazil, basi miongoni mwa jina la mchezaji ambaye aliweza kulipendekeza kwamba hatomuhitaji katika kikosi chake msimu mpya 2023 2024 ni jina la Clatous Chota Chama, ambapo viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakaweza kupitia kile ambacho ameweza kukiacha kocha huyu. Sasa baadhi ya viongozi wakaweza kuwa na mpasuko, kwa sababu viongozi wengine wanataka Chama apewe mkataba. Yaani kwa sasa Simba wako katika mazungumzo ya kumwongezea Chama mkataba, na inaelezwa kwamba huenda Chama akasaini tena miaka miwili kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa iwaje kocha Robertinho amweke katika orodha ya wachezaji ambao hatowatumia katika kikosi chake? Na ukimwangalia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ndiye mchezaji ambaye ameibuka kuwa playmaker bora, yani mchezaji ambaye alikuwa na asisti nyingi katika ligi kuu. Mchezaji huyu kwa mujibu wa kocha Robertinho ni kwamba hapendezwi na kiwango cha Chama, kwamba anacheza polepole, yuko slow, na yeye anapenda wachezaji ambao wanashambulia kwa kasi zaidi. Sasa watu wengi wakajiuliza kwa nini awe ni Chama anayetaka aondoke, kwa sababu ukiangalia Chama ndiyo ni mchezaji yuko slow, lakini mbona ndiye mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko mchezaji yote ule katika ligi kuu ya NBC, na Chama ni mchezaji ambaye ana utulivu wa hali ya juu anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo hili limeweza kuleta mgawanyiko, kwa sababu viongozi wa Simba wao wanataka Chama aongezewe mkataba, baadhi wengine wakisema kwamba Chama atemwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Za ndani kabisa unavyoambiwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na wao pia, kwa sababu wameweza kulifuatilia kwa kina sakata hili, wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji Clatous Chota Chama Triple C. Kumbukwe mchezaji akiwa amebakiza miezi 6 ama nusu msimu, anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile ambayo itaweza kumuhitaji. Kwa hiyo kwa sasa Yanga Sports Club wapo katika mazungumzo na mchezaji Chama. Kama kila kitu kitakwenda sawa, huenda wakafanikiwa kumnasa Chama, lakini kumbukwe malengo ya Chama ni kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na kipaumbele chake cha kwanza anaipa klabu ya soka ya Simba. Kama Simba watampelekea mkataba aweze kurenew, basi ataweza kurenew mkataba huo na kuendelea kusalia Simba Sports Club. Kama Simba wasipompelekea mkataba, basi timu ambayo itaonyesha nia atakwenda kuitumikia. Na yeye ni mchezaji, kwa mujibu wa Chama anasema yeye ni mchezaji, na kama ni mchezaji basi mchezaji hana timu, unaweza kuitumikia timu, mwisho wa siku timu ikakutema, na kama ulikuwa unaonyesha mapenzi ya kweli, basi kwa upande mwingine utakosa timu. Kwa hiyo yeye ni mchezaji na mchezaji ana timu, anaipa kipaumbele cha kwanza Simba. Kama ako tayari kumpa mkataba, basi yu tayari kuendelea kusalia. Iwapo Watamwacha basi ataondoka mchezaji huru, kama sio sasa basi katika dirisha lile dogo la usajili, kwa sababu mkataba wake utakuwa umemalizika. E bwana, kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, alichokiongea kocha Robertinho kwa upande wako wewe unakiongelea vipi, kwamba Chama hamuhitaji katika kikosi chake msimu mpya? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.